Ambacho wanafanya mazoezi kwa ajili ya kufungua mwili, kutoa ile fatigue, lakini pia tulipata nafasi ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Sasa ili mchezaji arudi kwenye hali yake ya kawaida, unahitaji kutoka kwenye mzigo mzito aliokuwa ameubeba mwanzo, taratibu arudi chini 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 mpaka afikie hatua ya kwamba ana full recovery, na kinachofuata tu ni mechi mbalimbali ambazo zinakuja kucheza zitakuendelea kumweka kwenye utimamu pamoja na session zingine rahisi ambazo anakutana nazo mazoezini. So tumekuja na wachezaji wetu wote. Kila mchezaji unayemuona kwenye kikosi cha Azam Football Club ambaye amekuja hapa Tanga yuko kwenye wakati mzuri wa kucheza mechi muda wowote. Tuna timu mbili ambazo zinaweza kucheza mechi mbili tofauti bila tatizo lolote, and we are ready kuelekea huo mchezo. Tuna imani kwamba sio mechi rahisi hata kidogo kucheza dhidi ya Yanga. Since kwanza wana rekodi nzuri dhidi yetu kwenye mechi pengine tano ambazo zimepita nne. Wana kikosi ambacho ni kizuri, wana wachezaji ambao ni talented. Kwetu tunaichukua kama changamoto ya kutupa motisha ya kufanya vizuri zaidi kuliko kuwa ni neno ambalo linatutia unyonge kwa ajili ya kuwa chini kwenye mechi inayofuata. So we are very very ready, tuko tayari kwa ajili ya Young Africans.
Mnaingia kwa tahadhari gani kuweza kuhakikisha mnapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkwakwani, ikiwa mara ya mwisho waliwachapa pale kombe la shirikisho la Azam Sports?
Mi sijali kuhusu binafsi, ukiniuliza, hakuna ambaye anafikiria zaidi kuhusu pengine matokeo ya mwisho yalikuwaje dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkwakwani. Kikubwa ni kwamba tumepata muda wa kufanya review kutokana na mchezo ule. Tumeangalia kujua kwamba ni wapi timu ilicheza vibaya ama ilikosa kubadilisha mbinu zetu kuwa ni kicheko kwa mashabiki wetu. As you all seen, tumecheza mechi ambayo tulidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwenye hiyo mechi, lakini unfortunately tulipoteza kwa goli la set piece ambalo kila mtu anajua kwamba ilikuwaje, tuliona ikawa hivyo. Kwa hiyo from there onwards nafikiri ni kujiboresha tu kutoka kwenye huo mchezo na kuwapa watu mchezo mwingine mzuri kesho. Once again ni mechi ambayo ni mechi ambazo actually niseme hivyo, ni mechi ambazo zinakwenda kuprove timu ambayo inatoa ngao ya jamii ni bora kiasi gani mbele ya wenzake, kwa sababu sio jaribio moja la kwamba utaikuta timu nyingine haijaamka sawa sawa umeumia. Kuna nusu fainali mbili, kuna mshindi wa tatu, kuna fainali yenyewe. Hizi ni mechi ambazo zinaenda kutupa evaluation ya kila mtu ametengeneza timu ya aina gani, since timu zinazokutana kwenye hii hatua ni timu nne ambazo zimefanya vizuri from last season. Again, tunawapongeza TFF kwa hatua hii. Tuna imani sasa wameamua kuchagua kweli mpira wetu uwe mpira.
Tumeshuhudia mazoezi ya binafsi kwa Yannick Bangala, 60% ulizungumza za kucheza, 40 za kutokucheza. Ripoti ya daktari inasemaje? Asilimia ngapi za kucheza mchezo wa kesho ikiwa hajatrain na wenzie?
Kwanza Yannick ni mchezaji ambaye hakuwepo kwenye programu ya kwanza ya mwalimu ya pre-season. Kwa hiyo baada tu ya kwamba anakuja Azam Football Club alitumiwa programu yake maalum na mtu miongoni mwa watu wetu wa mazoezi ambao wako pale Chamazi, akawa anamsimamia kwenye hiyo program yeye binafsi, na tangu amerejea hajapata ile proper pre-season ya team. Kwa hiyo amekuwa akiendelea kujifua mwenyewe pembeni taratibu taratibu. Bad luck ni kwamba alipata injury ndogo, aliteguka wakati tuko mazoezini na ameshafanya recovery ya kutosha, ila mwalimu anaamini kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kumtumia na ndio maana tuko naye Tanga. Inawezekana asicheze huu mchezo wa kesho, lakini akacheza mchezo ambao unafuata, whether ni fainali ama ni mchezo wa mshindi wa tatu, lakini sisi tunamwombea apone mapema ili acheze fainali.
Apone usiku huu.
Apone mapema acheze fainali, na naomba niwape surprise, yani itokee niwape surprise asubuhi kwamba Yannick anaweza kucheza mechi ya Yanga.
Sawa, Irina, morali ikoje kwa wachezaji kuzingatia kuna comment ambayo ilitokea kwenye ukurasa wa Faisal Salum kumwambia kwamba kama hatukukumbuki hivi, akamwambia utanikumbuka Tanga.
Sasa hiyo Faisal amesema watamkumbuka Tanga, tumwachie hapo. Kitu pekee ninachokumbuka kuhusu Faisal, nimemwona akiwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi zote za pre-season. Kwa hiyo kama amecheza kwa performance ya hali ya juu kiasi cha kuuliziwa na Esperance de Tunis, kiasi cha kuuliziwa na Al Hilal ya Florent Ibenge, maana yake ni mchezaji ambaye ni wa quality ya juu, kwa sababu hizi timu zote mbili ni timu za hadhi ya Champions League, ni hadhi ya timu za Confederation Cup. Who knows msimu unakuwaje? Kama Faisal ameuliziwa na benchi la ufundi la timu za daraja hiyo, maana yake ni mchezaji ambaye amekomaa. Sasa najaribu kuwaza kwa timu zetu loko hapa, Faila Sufi, hariri laini, nyama ya ndani ya kuku figo.
Alipoliona tu dimba la Mkwakwani alikuwa akicheka sana na Bangala, na jana uliniambia hakucheka toka mnaanza safari.
Kacheka. Ulimuona eh?
Kutoka tunaanza safari Dar es Salaam mpaka tunafika Tanga, Faisal hakushuka hata kwenye basi. Lakini leo tabasamu lake baada ya kuingia uwanja wa Mkwakwani Tanga linatupa matumaini wote, kwa sababu kwanza haumwi hata kucha. Ni mzima, hana hata upele unaomuasha. Ndio maana ametabasamu, ameona kwamba uwanja ni mzuri, na bahati nzuri wengine tulipata nafasi ya kwenda kuona mechi ya kirafiki ya jana pale ya Singida na Coastal Union wakati wa kufanya majaribio ya taa zile, lakini pia mechi yao imekuwa nzuri. Tuna imani kwamba kwa uwanja ulivyo, kwa preps ambazo tumefanya, kwa wachezaji wetu walivyobarikiwa talents na vile ambavyo tumewakusanya tukisajili maeneo muhimu, ipo kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanya kwenye mchezo wa kesho.
Kwa wachezaji sasa, ni kitu gani ambacho wanakizungumza labda kuhitaji ule mchezo ama kutokana na umuhimu mkubwa wa mchezo?
Well, wachezaji wetu sisi hamna kitu kwanza kinawaumiza kama maneno ya social media kwamba pengine tunatangulia kuja kuwasafishia watu njia. Ndio neno ambalo linawaumiza zaidi wachezaji wetu, lakini kikubwa ambacho wanakijali kutoka hapo, kwa sababu tunazungumza nao. By the way, Babu Zaka, kocha na baadhi ya watu wa fiziki wamekuwa wakizungumza na wachezaji sana kwamba chochote ambacho kinazungumzwa na mashabiki sio kitu ambacho kinapaswa kuwa kwenye kichwa chako. Wamejaribu kuwatengeneza kisaikolojia, lakini muhimu pia ni furaha ambayo wanapaswa kuipata mashabiki wenu. Sasa furaha haiwezi kuja kwa kufungwa. Furaha ni lazima itengenezwe na mchezo mzuri ambao utaonyeshwa na timu uwanjani, lakini pia kamba. Yani hebu waza tu, umecheza na Yanga Afrika umewapa tatu, wamechukua tatu za last ball, tatu. Pa, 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 tatu, afu limepigwa pira kubwa, wameshika bomba kama ilivyokuwa kwenye finali. Ndio kitu ambacho mashabiki wetu wanakitazamia zaidi. So we are ready for that. Tumewatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia kuhusu negativity za social media na whatever watu wanazungumza kuhusu wao, focus yao positively iwe kwenye mchezo na vile ambavyo wanaweza kuviimplement vipaji vyao kuvigeuza kuwa furaha kwa mashabiki wetu.
Hashim, ni msimu ambao mashabiki wa Azam wana matumaini makubwa sana na namna ambavyo wamefanya usajili. Neno lako kwa mashabiki wa Azam kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi kama timu tumefanya kila ambacho kinapaswa kufanyika necessary kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Ndio timu pekee ambayo imepata perfect pre-season kwa msimu huu, tukipata angalau wiki 5 na mechi 6 za kirafiki, kwa sababu mwalimu alizungumza akasema angalau wiki 6 ili timu iwe kwenye maandalizi mazuri, na ndio maana mmeona hatukuwa na Azamka msimu huu wala hatukuwa na heka heka zozote ambazo tumekuwa tukifanya kila msimu. Sio kwamba tumeshindwa kufanya Azamka. Sisi tunaweza kufanya tamasha kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu inayofuata, lakini bajeti ilishatoka na kila kitu likafa hilo tamasha. Focus yetu ni namna ambavyo timu imetengenezwa, vile ambavyo wanaweza kukibadilisha wachezaji kile walichopewa na mwalimu kuja kwenye matokeo mazuri kuliko baki. Tunamuomba Mungu na kuendelea kuwa na discipline na wapinzani wetu na mazoezi ambayo tumekuwa tukifanya.
Hivyo wakati mnaanza safari ya kuja Tanga, uliposti kitu katika ukurasa wako wa Instagram na ilikuwa ni picha zako na caption ambayo uliandika ulisema vita ni kubwa safari hii na hakikishia hatuchagui silaha. Ukamaliza kusema ikibidi hata kutungua papai kwa gobole tutatungua tu. Hii ilikuwa na maana gani?
Well, I don't know, kwanza nilikuwa nafikiria nini? Unajua kuna muda mimi na mimi nakuwa kidogo akili zangu najua mwenyewe. By the way, tuko kwenye wakati mzuri, tuko kwenye wakati mzuri wa maandalizi yetu. Tuna imani kwamba nilichosema kwamba ikibidi tutatumia silaha zote ni kwamba ni aina ya wachezaji ambao tuko nao. Alassane Diao kuku wanne bila tatizo lolote na anakimbia kama mshale. Amecheza mechi 6, amefunga magoli 4 pre-season hii. Ni striker ambaye anaweza kuondoka na mabeki watatu mgongoni. Hiyo ni silaha yetu miongoni mwa silaha za kutegemea. Lakini una Yannick Bangala, una Fei Toto, una Jibril Sila, una Cheikh Didiane Sidibe, beki ambaye mpaka saizi kwenye pre-season mechi zote alizocheza ka-assist mara 2, kafunga mara 2, anapiga free kick, astaghfirullah. Umenielewa? Kwa hiyo silaha yoyote ambayo itatubidi kutumia, kama ni kupiga nje ya 18 tutapiga, kama ni kupiga kufunga kwa free kick tutafunga, kama ni kwa mpira wetu ambao tunacheza tutafunga. Kwa namna yoyote ile tunatamani kuiona timu yetu ikiwa ina ushindi zaidi. Na nawasikitikia sana Kitayose, sijui Tabora United, nawasikitikia sana kwa sababu wanaanza na sisi tukiwa bado wa moto.
Kwa nini unawasikitikia?
Kazi wanayo. Alafu Chamazi. Hamkuwepo nyinyi. Hamkuwepo. Mimi nimeona mechi tulizocheza huko na Esperance de Tunis, Al Hilal. Tumecheza mechi na Stade de Tunisie, tumecheza na US Monastir. Tuna timu nzuri sana. We feel proud of our boys. Tuna uhakika kwa maandalizi ambayo tumeyafanya. Ikibidi kutungua papai kwa goboli, tutatungua, au kuua nani inzi kwenye nyanya na bunduki, taua tu. Vyovyote inawezekana.
Na mnaanzia Mkwakwani hapa.
Mkwakwani sisi tunaonyesha watu mechi nzuri. Honestly, tunajua Yanga wana timu nzuri, tunajua wana wachezaji wazuri, lakini we are the best.
Watawapigia pira na mapiano juu.
Sawa, sisi tuko tayari, watalamba Bagamoyo Sugar.